Kwenye fight ya Hassan Mwakinyo ni fight kubwa sana hapa Afrika.
Yeah.
Leo Hamad Furahisha anapewa fight ya mwisho kabla ya main card. Ni kitu kikubwa sana. Ya Tanzania 90% wameiangalia fight na Hamad Furahisha amecheza na jitu ambalo halina formula, lakini Hamad ameonyesha heshima. Yani heshima ya mkanda inakuja, umechukua kwa nani?
Yeah.
Si tumechukua kwa Enoch Phiri, ni bondia ambaye kasome kwenye magrupu yote na kuhakikishia wachache sana wanaojua boxing ambao wanamjua Hamadi tangu iko amateur, wakasema Hamadi tunavyomjua ni bondia alioshiriki mpaka mashindano ya Olimpiki timu ya taifa, hakupata tu bahati ya kuonekana.
Sijataka kuonyesha udhaifu, nimewadhihirishia Watanzania kwamba wao mimi nifurahisha sawa, wanijui, watanijua pale kwenye ulingo, sababu wengine kwa sababu wanijui. Kwa hiyo nikasema mimi nitakuja kuwaonyesha pale na kocha wangu Haji Pela na management yangu.
You know, I was tired, 2 days trip. So congratulate to him, my opponent. Next time we'll face again each other.
Kitu kimoja, tunaanza programu ya kutembea na mkanda wiki nzima hii. Tutaenda kwa mkoa, tutaenda kwenye gym zote ambazo zimesapoti, tutaenda kwa diwani, tutaenda kwa meya, tutampromote vile inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Leo hii katuleta heshima. Leo hii Hamadi nimemvaa kwa maneno ambayo nimezungumza mimi mwezi mzima. Leo hii Hamadi kaniletea heshima. Mimi nani simpe heshima yake? Mimi
Sisi tulimwambia kwamba kwanza asishindane naye, kwa sababu akishindana naye yule ndio mchezo wake. Yule hajui kucheza, anajua kupigana. Sisi tunajua kucheza. Kama yule cheza, usipigane naye, kwa sababu ukipigana naye utapoteza nguvu nyingi zisizokuwa na akili, sababu pale hakuna boxer. Ile ni tuseme sijui fulamereka, sijui bulldozer. Sasa kaambia usishindane naye, tumia akili, piga kwa akili tu. Nilimwambia tu ndugu yangu Phil kwamba saa ukutani huwa haipaliwi mkononi. Kabisa. Umeona? Kwa hiyo kashindwa kuvaa saa ukutani mkononi. Na yenyewe mmeona pale tumempiga, nashukuru.
Mimi naitwa Evans Kamugisha, ni mwanasheria wa Hamad Furahisha. Bondia wangu mimi ni mwanasheria wake, na huyu ni mwanasheria ambaye, na mimi ni mwanasheria ambaye iko kumsimamia Furahisha katika stake zake zote. Before kuingia kwenye hii game, tuletewa kwanza mkataba, tukausoma vipengele, kuona vinafaa kuingia kwenye fight, tukasaini.
Just like living yesterday weigh-in, then today fight. You know, I was tired, 2 days trip. So congratulate to him, my opponent. Next time we'll face again each other.
Why you need a Cosmas Cheka?
Cosmas Cheka, he did the same thing in Morogoro. He loved me, so I wanted to show him who Hard Knocker is.
What is the difference between Cosmas Cheka with Furahisha?
No much different, but I see many weakness to Cosmas Cheka, including with Furahisha too.
So you can say Furahisha is the best more than a Cheka?
No one is best. They are the same. That's why I said I'll come again in good time to rest than to fight against him. I don't see any hard job with Furahisha. It's only that I was tired and they love my brother. They said my brother, they wanted my brother to lose the game in round number 2. So on top of that, I was upset minded. Why? They want my brother to lose. Up to the extent they said my brother is not going to fight. You see it, my brother didn't fight. And they said they're not going to give him money. So I was upset minded. Instead of concentrating of the fight, I was concentrating of my brother. Why this happened? We come all the way from Malawi. 2 days trip on the Lord. Why are these people doing this? Why Tanzania? Why are you doing this? We was together all this time. I was taking here as my home. So why are you doing this to my young brother? See at the extent that you makes me absent-minded up to losing this game. I didn't even perform well because I wasn't think of my brother. Why are they doing this to my young brother? So how can I perform well while I was thinking of my brother? And I was tired too. But big up to Furahisha.
How was the fighting?
I can't say much. As I said, I was upset because of what happened to my brother. They said they want my brother to lose in round number 2. Because my brother said, no, I can't do that. They said, you're not going to fight and we are not going to give you money. What's that? I was absent-minded out of the game because of I was worried of my young brother, Wilson, the brother boy. The upcoming, you see, is performing well. But big up to Furahisha. Furahisha, I'll come next time.
Bwana Phiri amekubali bwana.
Mfupa Sokwe, Hamadi Furahisha, hongera kwa ushindi, hongera kwa ubingwa wa PST.
Ingia mwanasheria kidogo
Mpinzani anasema atarudi kwa ajili yako.
Ah, Karibu kwanza ni Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Napenda kuwashukuru Watanzania wote waliokuja kunisapoti, akishiriki diwani wangu, au na kocha wangu, baba yangu, yani kocha wangu Pela ndio kila kitu, akishirikiana na J Smart baba Shop. Kusema kweli Fei, yaani kuongea siwezi kama vipi. Baadaye mkinitafuta nikishatulia tutaongea vizuri.
Mwambie tutaita waandishi ofisini hapa press.
Sina cha kuongea kwamba Watanzania walikuwa wanachonidai nimemaliza
Pressure ilikuwa kubwa.
kabisa. Furahisha, Enoch Phiri amekuja Tanzania kwa mara ya 4, sasa hivi ni kwa mara ya 5. Wewe ndio tunaweza kusema ndio umekata utepe, watoto Uswahilini wanasema hivyo. Hii inakupa taswira gani na inakuongezea nini kwenye kari yako?
Mimi niliwaambia kwamba kapiga wengine, mimi Furahisha aka mfupa wa soko. Kwa hiyo huu ni mfupa wa soko, ameushindwa watu ujue ataweza yeye. Yaani mimi nasema Watanzania walichokuwa wananidai wao au sio bwana, mimi nimwajibu kivitendo. Sina deni.
Kocha, tupate neno lako vile vile. Ushindi huu mmeupokeaje?
Kabla hajaenda kwa kocha kidogo, tumalizane kwa na Furahisha. Furahisha, wakati unajiandaa kwa pambano dhidi ya Enoch Phiri ambaye anajulikana ni mpinzani ambaye alikuwa anafanya vurugu nyingi sana kwa wapinzani wengi. Maandalizi yako, watu kama alikuwa anatia hofu kubwa sana. Maandalizi yako hebu tupe kidogo, ilikuwaje?
Yaani shabiki ajibiwi, kujibiwa kwake ni vitendo kama hivi. Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa najiandaa, watu wakiongea sana mimi siwajibu.
Safi sana.
Mimi langu nakaa kimya na kocha wangu na uongozi wangu wote kwa ujumla, lakini nikishirikiana na diwani wangu, kwa sababu bwana tulikuwa tumetulia, jamaa Furahisha, fanya kazi, fanya kazi. Wewe usiwajibu mashabiki, kazi yao kuongea, usiwajibu chochote. Wewe utakuja kuwajibu kwenye ulingo. Ndio kama kile ni mchwari. Kwanza jamani, mimi nataka kushukuru kwanza kocha ndio kila kitu. Pela.
Kabisa. Chuma hiki.
Yani yeye ndio mifumo yote. Kwa bwana Friend Gym pale Temeke Sudan pale naona husika.
Kurukazingwa.
Yaani watu wazuri.
Wakati unajiandaa kwenye ile pambano, ulitegemea mapokezi ya mashabiki jinsi ambavyo walikuwa na kupokea pale kwenye huko jukwaani pale ulingoni, mapokeo yao jinsi ambayo yalikuwa?
Shabiki kusema kweli ni kigeugeu. Kusema kweli. Pale ningepigwa kama walivyokuwa wanatuma message zao 1 2 3. Kwa hiyo mimi hapa sijataka kuonyesha udhaifu, nimwadhihirishia Watanzania kwamba wao mimi nifurahisha. Sawa wanijui, watanijua pale kwenye ulingo. Sababu wengine kwa sababu wanijui. Kwa hiyo nikasema mimi nitakuja kuwaonyesha pale na kocha wangu Haji Pela na management yangu kwa ujumla yote, yani na diwani kwa husika. Eh bwana, na mwanasheria wangu ni naye. Kwa kila kitu kimeenda sawa. Watanzania hawanidai.
Mwambie meya yetu atemeke, meya wetu atemeke, tunakushukuru.
Meya wetu atemeke naye kahusika, tunashukuru sana.
Mkuu wetu wa wilaya tunakushukuru kwa support yako.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye diwani naye tunamshukuru eh bwana.
Diwani wetu tunakushukuru. Nguvu zenu sisi tumefanya leo tushinde.
Kabisa.
Kocha bwana, mimi na kocha, mimi najua na kocha.
Kocha, tupate maneno mawili kutoka kwako, kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tekniki ulitumiaje na udhaifu ulikuwaje mpaka game imekuwa laini kama unanawa siku ya leo?
Mimi namshukuru Mungu, mimi ndio kocha wake Furahisha kama anavyosema Haji Pera. Nimefanya mazoezi kwa muda mrefu sana. Mimi nilimwambia tu ndugu yangu Phil kwamba saa ukutani huwa haipaliwi mkononi.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo kashindwa kuvaa saa ukutani mkononi. Na yenyewe mmeona pale tumempiga, nashukuru. Naona bwana tumepata kampani kubwa, tuna meneja wetu hapa, namshukuru, tuna diwani wetu na mwanasheria wetu yuko hapo. Kwa hiyo tumeshukuru kwa support kubwa, tumshukuru rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumepeperusha bendera yetu vizuri, mwenyewe kaona hatuwezi kupigwa na Malawi. Mimi namwambia tu mkuru kazingwa usingwa nchitu. Yaani mbuyu mkubwa ukumbatiwi na mtu, mwenyewe kaona kashindwa kukumbatia mbuyu.
Kocha mpinzani ni mfupa wa soko, tunaweza kusema hivyo. Amekuja Tanzania mara ya 4 na sasa hivi mara 5 mmemkalisha nyinyi.
Soko nyinyi.
Mnaiona wapi Yombo Dovya Boxing Club kwa ushindi huu?
Mimi namshukuru Mungu, nyenyewe mmeona, lakini sisi tunaambia mfupa mgumu kwetu sisi nyama. Nyenyewe mmeona ni nyama tu.
Sana.
Nyenyewe si muona palikuwa naogelea ninapigwa kwa tunapiga begi. Yaani pale kwa tuna hatuchezi kwa sababu tunakaa tunalipiga begi. Tunalikwepa tunalipiga, tunalipiga. Simama tunasimama nao tunalipiga. Nyenyewe mmeona. Kwa hiyo mimi tulimwambia tu, umeona? Asidharau tumbo. Sasa akinunua tu nani?
Ya.
Asidharau miguu ya kuku ndio alibeba mboga. Yeye mwenyewe kaona.
Kabisa.
Na akinunua utumbo asiogope
Kocha,
Akinunua tumbo asiogope nzi.
nzi.
Sisi wenyewe mmemvamia na yeye mwenyewe kaona.
Kabisa.
sawa kocha, ndio kocha.
Mazishi.
Wakati Furahisha anaingia kwenye raundi ya kwanza mpaka ya pili, watu wanajua Phiri huwa anatumia manguvu na anapiga ngumi kubwa nzito. Kuna wakati ambapo Furahisha alikuwa anapiga ngumi zinamfikia Phiri, lakini alikuwa hawezi kumaliza. Nini ambacho ulikuwa unamwambia nje wakati ametoka ndani?
Sisi tulimwambia kwamba kwanza asishindane naye. Kwa sababu akishindana naye yule ndio mchezo wake. Yule hajui kucheza, anajua kupigana. Sisi tunajua kucheza. Kama yule cheza usipigane naye. Kwa sababu ukipigana naye utapoteza nguvu nyingi zisizokuwa na akili. Sababu pale hakuna boxer. Ile ni tuseme sijui flamereka, sijui bulldozer.
Yeah. Yeah.
Sasa kaambia usishindane naye, tumia akili, piga kwa akili tu na Wenyewe mmeona pale, taongea anasimama analichosha pale, akitoka analipiga, analipiga, nimepoteza uelekeo kwa kweli, wenyewe mmeona.
Safi.
Umeona, angalau Watanzania walikuwa hawaamini kwa sababu wengi hawamjui Furahisha.
Tumewaaminisha, tumewaaminisha
Umeona, wala hajui bado hatuvumi, lakini si tumo.
kabisa.
Umeona, like kwa hiyo leo tumezishia, tunashukuru. Sisi tunaomba mapromota, yani ile mifupa migumu ndo atupe sisi.
Kabisa.
Sisi tunaishi sisi tunaishi nayo.
Umeona, sisi ndio tunaitaka ile.
Kwa majina mimi naitwa Evans Kamugisha, ni mwanasheria wa Hamad Furahisha. Bondia wangu mimi ni mwanasheria wake, na huyu ni mwanasheria ambaye na mimi ni mwanasheria ambaye iko kumsimamia Furahisha katika staki zake zote. Before kuingia kwenye hii game, tuletewa kwanza mkataba, tukausoma vipengele, tukaona vinafaa kuingia kwenye fight, tukasaini, tukaingia kwenye fight. Ila pia nilimwambia bondia wangu before kwenda kwenye fight, tutakuwekea kwenye big screen video zote ambazo za Phiri amepigana, fight zote uweze kumsoma style yake ya upiganaji, na wewe utajifunza kupitia hapo. Na tuliweka hizo kama president, sisi kama wanasheria huwa tunatumia zile tunarefer case law, kama kesi fulani iliamuliwa mwaka fulani na material fact yake ni sawa na scenario ambayo iko kwenye table, basi tunatumia ile kama reference. Na sisi tulitumia
Unamaanisha president.
kwa sisi tulitumia ile ili bondia wetu aweze kureview video za Phiri hizo fight zake na kupata njia mbadala ya kuweza kumpiga katika pambano hili, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa katika hilo.
Na vipi sasa, mara baada ya kutoka hapa Watanzania wameitika, jina lishakuwa kubwa, mna mpango gani wa kulipromote lifike sehemu? Labda hiyo atuzungumze na msemaji sasa ambaye anamwakilisha Patrick, kwa maana ya Furahisha, Hamadi Furahisha.
Hamadi Furahisha.
Hebu tuambie kwa upande wenu pengine na kitengo chako sasa, manake ndo sehemu ambapo kuna mtu anaitwa msemaji upande wa kambi yenu.
Hamadi Furahisha. Yes.
Mna mipango gani? Ashakuwa mkubwa tayari, Watanzania shamfahamu.
Kwanza tunashukuru Mungu kwanza kwa hichi ambacho leo tumekipata. Tumekipigania kwa nguvu sana mpaka leo hii tumekipata. Nataka nikwambieni kitu kimoja. Tunaanza programu ya kutembea na mkanda wiki nzima hii. Tutaenda kwa mkuu wa mkoa, tutaenda kwenye gym zote ambazo zimesupport, tutaenda kwa diwani, tutaenda kwa meya, tutampromote vile inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Leo hii katuletea heshima. Leo hii Hamadi nimemvaa kwa maneno ambayo nimezungumza mimi mwezi mzima. Leo hii Hamadi kaniletea heshima. Mimi nani simpe heshima yake? Mimi nani ndugu yangu? Naongea kwa hisia kwa sababu mara mwisho nilikwambiaje? Yule atake tutamtoboa, asitake tutamtoboa. Yeye mwenyewe kakiri kwamba huyu ni Hamadi Furahisha. Si unanielewa like? Unanielewa vizuri? Nakwambiaje na Jo.
Bwana meneja, kabla hujaongea meneja, kidogo tukutambulishe pengine wafahamu. Huyu ni mdogo wake Ahmed Ally. Hebu jitambulishe jina lako kamili na waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Muktari aka Mu Dubai. Mimi ni mdogo wake semaji Ali Ahmed Ali. Na furaha sana jamani, na furaha iliyopitiliza. Na furaha iliyopitiliza. Nilimaliza maneno, nilipata DM nyingi, watu wengi walinikatisha tamaa. Huyu mimi ndo msemaji wake wa kwanza, na mimi ndo msemaji wa kwanza wa bondia kutokea, na leo nimepata mkanda. Kwa nini nisiwe na furaha? Kwa nini nisiwe na furaha? Kwa nini nisiwe na furaha? Hamadi kaniheshimisha, Hamadi kaniheshimisha, na Hamadi ataenda kubadilisha game ya hii ngumi. Unajua kwa nini? Hakuna bondia mwenye msemaji. Unajua hilo? Leo hii mimi ni msemaji, sio msemaji kivuli, msemaji ambao nimepewa mkataba na J Smart. Nisikize vizuri, aliniona mimi nina kipaji. Bwana unaweza? Nikamwambia kaka, mimi ngumu. Nikamwambia wewe unaweza? Nenda pale. Huwezi amini. Day ya kwanza mimi nafanya interview namsemea Hamadi Furahisha, nilipata comment mbovu nyingi sana mpaka nikapigiwa simu. Umekosa kazi wewe, baki kwenye mpira. Kaka, leo hii Hamadi kanipa heshima yangu. Mimi nani nisifurahi kaka? Na mkanda mimi kaka.
Basi sawa, tuzungumze na meneja. Meneja, mambo vipi? Na utuambie kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, mmekipokeaje kama kambi ya Hamadi Furahisha?
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata leo, kwa sababu mpaka Hamadi anakuja kucheza hii game ni bondia aliyecheza naye ni watu wengi sana wamemkimbia, na maanisha wamemuogopa. Ni bondia ambaye hajawahi kupoteza Bongo, alipigwa mara moja na Cosmas Cheka kama sikosei, sijui kwa mwaka gani, lakini bondia ambaye kajitengenezea jina kwamba ni bondia asiyepigika.
Ndio.
Lakini mimi nikiwa kama meneja wa Hamadi Furahisha nilijitoa kwa jasho na damu, tukamhakikishia Hamadi uhakika wa mazoezi, uhakika wa kuishi, ili mradi kufanikisha. Mimi niwaambie kitu kimoja kwamba tulitembea, tulikwenda, tuliomba baraka.
Diwani wa kata ya Makangalawe ndugu Mboga amehusika pamoja na leo alikuwepo. Meya wa manispaa ya Temeke ametusapoti kwa kikubwa sana na tunamwambia asante na tutakwenda kumpelekea mkanda wake.
Yeah.
Mkuu wetu wa wilaya ya Temeke ndugu Mapunda, tunashukuru, tulifika ofisini kwake kumwomba baraka na tunamwahidi tunampelekea mkanda wake kwa heshima aliyetupatia. Nikiwa kama meneja, machungu ugumu tuliopitia Hamadi anaujua na hii kambi yangu yote naijua. Huyu Evans Kamugisha tumempa wanasheria ili kumwambia Hamadi hamna kitachopotea, upo mikono salama, hata uende nje ya Tanzania bado una watu makini. Kuna muda bondia anakuwa na tempa, meneja anakuwa sielewi, ukiongea na bondia unamchanganya. Kuna Mu Dubai, nikamwambia wewe utakuwa mashine ya kuongea ya Hamadi Furahisha. Haijawahi kutokea. Mandonga anaongea mwenyewe, lakini Hamadi ni mtu wa kuonyesha uwezo tu.
Yeah.
Kuna muda maneno tuachie wasemaji. Ndio maana tukamwambia Mu Dubai, wewe maliza, sisi tunatenda. Mwanasheria, linda maslahi ya bondia wetu. Temeke tumeiheshimisha. Temeke mikono juu, Tanzania mabegani. Wanangu wote wa Temeke, huu mkanda ni wa kwetu kwa heshima. Yaani heshima ya mkanda inakuja, umechukua kwa nani?
Yeah.
Si tumechukua kwa Enoch Phiri. Ni bondia ambaye kasome kwenye magrupu yote na kuhakikishia. Kasome kwenye magrupu yote na kuhakikishia ya boxing. Hakuna hata mmoja. Wachache sana wanaojua boxing ambao wanamjua Hamadi tangu yuko amateur, wakasema Hamadi tunavyomjua ni bondia alioshiriki mpaka mashindano ya Olimpiki timu ya taifa, hakupata tu bahati ya kuonekana kwenye fight nzuri. Kwenye fight ya Hassan Mwakinyo ni fight kubwa sana hapa Afrika.
Yeah.
Leo Hamadi Furahisha anapewa fight ya mwisho kabla ya main card. Ni kitu kikubwa Macho ya Tanzania 90% wameiangalia fight, na Hamadi Furahisha amecheza na jitu ambalo halina formula, lakini Hamadi ameonyesha ukija tunapigana, ukija na kutembeza, yani kaonyesha skills.
sana.
Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja tu, mimi mwenyewe mpaka wananiona hivi sauti imekauka, lakini bado wanahabari tunawahitaji. Tutawaita ofisini kwetu J Smart, tutakupeni mengi zaidi, tutawaambieni nini kinajiri baada ya hiki. Kwa hiyo niwaambie tu tutaposti soon kwamba lini kutakuwa na press ofisini. Nadhani mtakuja kuhoji maswali yenu yote mnayohitaji kuelekea nini kinafuata, nini kiu ya Hamadi Furahisha. Pengine hajamaliza kuongea. Kwa hiyo niwaambie tu wanatemeke, meya wangu wa manispaa ya Temeke tunakushukuru sana, mkuu wa wilaya tunakushukuru sana, diwani wetu kata ya Makangalawe umetusapoti kwa jasho na damu, kwa hatua na hatua. Umeacha mambo yako leo uko na Hamadi Furahisha, umembeba kwenye gari yako kumleta hapa, kwa nini akuangushe? Niwaambie viongozi, msapoti ngumi, mwasapoti mabondia.
Yeah. Yeah.
Ngumi ni mchezo ambaye wewe ukikabwa lazima upigwe ngumi.
Ndio.
Sasa kwa nini anayekupiga ngumi ili akukabe, kwa nini asipigane ulingoni apate hela?
Yeah.
Watu, vyombo vya serikali, amieni kwenye mchezo ya ngumi. Mabondia wanapata maisha magumu sana kwenye kupitia mchezo wa ngumi.
Kabisa, kabisa.
Alafu ndio mchezo hatari. Kwenye ngumi ukikopea tu umekufa, sio kwenye mpira ukichoka na mwita daktari njoo nitibie. Mimi niwaambie kitu kimoja, serikali iangalie mchezo wa ngumi. Sisi tunajitoa, lakini muelewe kwamba bondia ana maisha magumu, lakini sisi tumemsupport. Kuna vipaji vingi sana mtaani, viangaliwe. Ngumi ni ajira.
Champion alisema kitu kimoja.
Hamadi Furahisha. Hamadi Furahisha.
Champion alisema kitu kimoja.
Respect bro.
Champion.